Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali na kubwa zaidi ni mzozo kati ya Israel na Hezbollah. Vita vinazidi kuwa ni vikubwa, wanazidi kushambuliana, lakini pia mpakani mashambulizi bado yanakuwa ni makubwa, na tumeshuhudia Jumatatu Israel wakifanya mashambulizi makubwa na kupelekea idadi kubwa ya watu waliopoteza maisha tangu walipoanza kushambuliana Oktoba 8, siku moja tu baada ya Hamas kufanya shambulizi la kushtukiza Israel tarehe 8 ya mwezi Oktoba mwaka jana, ndio tarehe ambayo pia Hezbollah wakazidisha mashambulizi mpakani mwa Lebanon na Israel, na lengo kubwa ni kuwaunga mkono watu wa Gaza, ambapo Israel ilianza kufanya mashambulizi ya angani kabla ya kuingiza kikosi chake cha ardhini kwa lengo kubwa la kuwasaka wanamgambo wa Hamas na kulipiza kisasi. Tangu Oktoba 8 mwaka jana, idadi ya watu ambao walikuwa wamepoteza maisha ilikuwa ni kama watu 600, lakini kwa muda wa siku moja mashambulizi ya anga ya Israel yakilenga maeneo muhimu ambayo yanakaliwa na Hezbollah, watu zaidi ya 600 hadi hivi sasa wamepoteza maisha. Ni idadi kubwa kwa muda wa siku chache, lakini kwa upande wa Hezbollah imekuwa ni mwezi mgumu kwao, yaani viongozi wamepoteza maisha, lakini pia wamekuwa wakipokea mashambulizi makubwa kutoka Israel. Lakini pia tukaona nao Hezbollah wakaamua kurusha kombora la balistiki kuelekea huko Tel Aviv na kupiga moja kati ya kitengo muhimu kabisa cha kijasusi cha Israel, kitengo cha Mossad. Lakini kwa mujibu wa ripoti kutoka jeshi la Israel, wanadai ya kwamba uharibifu ambao umetokana na kombora hilo sio mkubwa sana, lakini wachambuzi wanadai ya kwamba ilikuwa ni ujumbe kwa Israel ya kwamba Hezbollah bado wana nguvu, lakini pia wana silaha ambazo zinaweza kupigwa na zikafika hadi katikati mwa Israel, na ni kwa mara ya kwanza kombora hilo limefika katikati mwa Israel. Kwa hiyo wengi wanaamini ya kwamba ulikuwa ni ujumbe tosha ya kwamba wana silaha ambazo wakiamua kuzitumia basi wanaweza wakapiga hadi katikati mwa Israel. Lakini wakati hayo yakiendelea, Marekani pamoja na washirika wake wametoa wito wa kusitishwa kwa mapigano katika mpaka wa Lebanon na Israel. Lakini punde tu baada ya Marekani pamoja na nchi nyingine za ulimwengu kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kwa muda katika vita vya Israel dhidi ya Lebanon na kuonya juu ya hatari isiyokubalika ya kuongezeka zaidi, Netanyahu amejibu na kukataa wao kusitisha mapigano. Nikukumbushe tu hata kipindi cha nyuma wakati vita vya Gaza, Hamas na Israel vikiwa vinazidi kuwa vikubwa, idadi ya watu ambao wanapoteza maisha ilikuwa ikizidi kuongezeka. Kulikuwa na mapendekezo ya kusitisha mapigano, lakini Netanyahu alitoa tamko ya kwamba wao hawatakubali kusitisha mapigano mpaka malengo yao makubwa yatimie. Malengo makubwa matatu: lengo la kuwarudisha mateka ambao wanashikiliwa na Hamas, lakini pia lengo lingine kuhakikisha ya kwamba Hamas inapoteza nguvu ya kuja kuishambulia Israel kwa siku zijazo. Lakini pia safari hii, wakati mzozo unazidi kuwa mkubwa dhidi yake na Lebanon, bado Netanyahu amegoma kusitisha mapigano mpakani mwa Israel na Lebanon. Je, amegoma na ametoa kauli gani na wana malengo gani na vita hivi ambavyo vinazidi kuwa ni vikubwa kila kukicha? Washirika wakiwemo Marekani, Uingereza na Umoja wa Ulaya wametoa wito wa kusitishwa mapigano kwa muda nchini Lebanon kufuatia kuongezeka kwa mapigano kati ya Israel na Hezbollah. Umoja huo wenye wanachama 12 ulipendekeza kusitishwa kwa vita mara moja kwa siku 21 ili kutoa fursa kwa diplomasia kuelekea kukamilika kwa suluhu la kidiplomasia na kusitishwa kwa mapigano huko Gaza. Katika taarifa ya pamoja walisema uhasama huo hauvumiliki na unaleta hatari isiyokubalika Ya kuongezeka zaidi kwa vita hadi maeneo mengine ya ukanda ambayo hayako kwa maslahi ya watu wa Israel au Lebanon. Hili limewadia baada ya mkuu wa jeshi la Israel kuwaambia wanajeshi kwamba mashambulizi makubwa ya anga nchini Lebanon yakilenga Hezbollah yanaweza kuwafungulia njia ya kuingia katika eneo la adui. Matamshi ya Luteni Jenerali Halevi ni dalili ya wazi zaidi kutoka kwa kiongozi mkuu kwamba uvamizi wa ardhini huko Lebanon unaweza kuwa umekaribia. Nikukumbushe tu hata kipindi ambacho wanaanza kushambulia ukanda wa Gaza, walianza kwanza na mashambulizi ya angani, ndipo vikosi vya ardhini vikaingia. Wengi wanadai ya kwamba hii ni kujitayarisha kwa kuingiza vikosi vya ardhini Lebanon. Kwa hiyo wanachokifanya, wameanzisha mashambulizi ya angani, lakini baadaye wataingiza vikosi vya ardhini. Na kwa mujibu wa viongozi wakuu wa Israel, ukiachana na Halevi, lakini pia Netanyahu alisema ya kwamba wataacha kuishambulia Lebanon mpaka pale ambapo malengo yao yatatimia. Baada ya kufanya mashambulizi makubwa siku ya Jumatatu, akadai ya kwamba operation nyingine ambayo itakuwa ni ya awamu ya pili wataifanya siku za hivi karibuni. Taarifa hiyo ya pamoja ilitiwa saini na Marekani, Australia, Canada, Umoja wa Ulaya, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Japan, Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu, Uingereza pamoja na Qatar. Ilifuatia mkutano wa viongozi wa dunia katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Walisema ni wakati wa kuhitimisha suluhu ya kidiplomasia ambayo itawezesha raia wa pande zote za mpaka kurejea makwao kwa usalama. Diplomasia hata hivyo haiwezi kufanikiwa huku kukiwa na ongezeko la mzozo huu. Na baada ya tamko hili umoja huu kutoa tamko la kutaka kusitishwa kwa vita, ambapo wameonya juu ya hatari isiyokubalika ya kuongezeka zaidi kwa mzozo. Taarifa ambayo imetolewa wakati wa kuhitimisha mkutano wa dharura wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano ilifuatia mazungumzo yaliyoongozwa na Ufaransa na Marekani. Ilisema hali isiyovumilika kati ya Israel na Lebanon inatoa hatari isiyokubalika ya kuongezeka kwa mzozo kuwa mkubwa na kuchukua eneo kubwa zaidi. Lakini kama nilivyokuambia, baada ya hiki ambacho kimetokea, wamezungumza leo, lakini kwa upande wao Israel wanasema kitu gani? Kama nilivyokuambia hapo awali, Netanyahu anasema Israel haitaacha kuishambulia Hezbollah hadi malengo yake yote yatimie. Malengo ambayo wanataka yatimie ni yapi? Ambatana nami moja kwa moja, tunaingia Tel Aviv, Israel, huku matumaini ya kusitishwa kwa mapigano yakififia. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu amesema kuwa Israel inapanga kuendelea kuishambulia Hezbollah kwa nguvu kamili na haitakoma hadi malengo yake yote yatimie. Netanyahu alizungumza hayo alipotua New York kuhudhuria mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na huku maafisa wa Marekani na Ulaya wakishinikiza kusitishwa kwa siku 21 kwa mapigano kati ya Israel na Hezbollah ya Lebanon ili kutoa muda wa mazungumzo. Muda mfupi tu kabla ya taarifa yake, jeshi la Israel lilisema lilimuua kamanda wa ndege isiyo na rubani ya Hezbollah katika shambulio la anga kwenye jengo la ghorofa katika viunga vya mji mkuu wa Lebanon. Netanyahu alisema sera ya Israel iko wazi, tunaendelea kuipiga Hezbollah kwa nguvu zote na hatutasimama hadi tufikie malengo yetu yote, hasa kurejea kwa wakazi wa kaskazini salama nyumbani kwao. Israel imeongeza kwa kasi mashambulizi nchini Lebanon wiki hii ikisema inalenga Hezbollah. Viongozi wa Israel wanasema wamezamilia kusitisha mapigano ya zaidi ya miezi 11 ya kuvuka mpaka ya kundi la wanamgambo nchini Israel, jambo ambalo limelazimisha makumi ya maelfu ya Waisrael kuhamishwa kutoka jamii za kaskazini. Kauli hiyo ilipunguza matumaini ya mpango huo wa kimataifa unaolenga kusitisha mapigano makali ya moto ambayo yamesababisha vifo vya mamia ya watu nchini Lebanon na kutishia kuanzisha vita vya kila upande kati ya Israel na Hezbollah. Israel imezungumzia uwezekano wa uvamizi wa ardhini ndani ya Lebanon ili kulisukuma kundi hilo la wanamgambo mbali na mpaka. Mara baada ya taarifa hiyo kutolewa, kituo cha televisheni cha Hezbollah cha Al Manar kiliripoti shambulio la anga la Israel katika kitongoji cha Beiruti. Kituo hicho na vituo vingine vilionyesha jengo la ghorofa ambalo limeharibika huko Dahiye, kitongoji hasa cha Washia ambapo Hezbollah ina uwepo mkubwa. Jeshi la Israel baadaye lilisema mgomo huo ulimuua Mohamed Hussein Surouri. Hezbollah haikutoa maoni yoyote mara moja kuhusu madai hayo. Watu wawili waliuawa na 15 kujeruhiwa katika mgomo huo, Wizara ya Afya ya Lebanon ilisema. Katika wiki iliyopita, Israel imefanya mashambulizi kadhaa mjini Beiruti ikiwalenga makamanda wakuu wa Hezbollah. Mapema siku hiyo, mgomo mashariki mwa Lebanon uliua watu 20, wengi wao wakiwa ni wahamiaji wa Syria, kulingana na maafisa wa afya wa Lebanon. Israel imeongeza kwa kasi mashambulizi yake nchini Lebanon ikisema kuwa imezamiria kusitisha misururu ya roketi inayokaribia kila siku ya Hezbollah katika kipindi cha miezi 11 iliyopita ambayo imewalazimu makumi kwa maelfu kuyahama makazi yao kaskazini mwa Israel. Mgomo tangu Jumatatu umeua zaidi ya watu 630 nchini Lebanon, karibu robo yao wakiwa wanawake na watoto, kulingana na mamlaka ya afya ya eneo hilo. Kuongezeka kwa mashambulizi ya Hezbollah kumejeruhi watu kadhaa nchini Israel. Hezbollah bado haijajibu pendekezo la kusitisha mapigano. Waziri Mkuu wa muda wa Lebanon, Najibu Mikati, alikaribisha, lakini serikali yake haina mamlaka juu ya kundi hilo. Hezbollah imesisitiza kuwa itasitisha mashambulizi yake iwapo tu kutakuwa na usitishaji mapigano huko Gaza ambapo Israel imepigana na Hamas kwa takriban mwaka mmoja. Hilo linaonekana kutoweza kufikiwa licha ya miezi kadhaa ya mazungumzo yaliyoongozwa na Marekani, Misri na Qatar. Katika taarifa yake, ofisi ya Netanyahu ilisema kwamba mapigano huko Gaza pia yataendelea hadi malengo yote ya vita yafikiwe. NETANYAHU anatarajiwa kukutana na viongozi wengine wa dunia pembezoni mwa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mmoja wa washirika wa utawala wa NETANYAHU wa mlengo mkali wa kulia alitishia siku ya Alhamisi kusitisha ushirikiano na serikali yake ikiwa itatia saini makubaliano ya muda ya kusitisha mapigano na Hezbollah na kujiondoa kabisa ikiwa makubaliano ya kudumu yatafikiwa. Ilikuwa ni ishara ya hivi punde ya kutofurahishwa na washirika wa NETANYAHU kuelekea juhudi za kimataifa za kusitisha mapigano. Ikiwa usitishaji vita wa muda utakuwa wa kudumu, tutajiuzulu kutoka kwa serikali. Waziri wa usalama wa kimataifa Itamar Ben Gvir, mkuu wa chama cha Jewish Power, alisema. Iwapo Ben Gvir ataondoka kwenye muungano huo, NETANYAHU atapoteza wingi wake wa wabunge na anaweza kuona serikali yake ikipinduliwa, ingawa viongozi wa upinzani wamesema watatoa msaada wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Israel ilianzisha operesheni kubwa huko Gaza baada ya shambulio ambalo liliongozwa na Hamas kuelekea kusini mwa Israel mnamo Oktoba 7, ambapo takriban watu 1200, wengi wao wakiwa ni raia, waliuawa na wengine 250 walichukuliwa mateka. Kampeni ya Israel imeua zaidi ya Wapalestina 41,000 huko Gaza kulingana na maafisa wa eneo hilo. Hezbollah ilianza kurusha makombora ndani ya Israel siku moja, yaani Oktoba 8, baada ya shambulio la Oktoba 7 kuunga mkono washirika wake wa Hamas, na Hezbollah na Israel zimekuwa zikibadilishana moto tangu wakati huo. Familia za Israel za mateka zilisema zinashinikiza kuwepo kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa Lebanon kujumuisha vifungu vya vita huko Gaza, hasa kuhakikisha kuachiliwa kwa mateka 70 ambao bado wanaaminika kuwa hai na miili ya wengine 30.
Mengi nitazidi kukuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali, lakini pia una nafasi ya kutochea maoni yako, na kubwa ni kwamba Marekani pamoja na mataifa mengine wametaka kusitishwa kwa vita kwa muda wa siku 21 kati ya Israel pamoja na Hezbollah, lakini Netanyahu amegoma. Nini maoni yako? Lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.